Movie inaanza ni ndani ya mazingira ya shule yenye utulivu wa kawaida wa mchana, wanafunzi wakiwa kwenye muda wao wa mapumziko. Kila mtu yupo kivyake, wengine wanacheka na wengine wanapumzika wakisubiri vipindi vifuatavyo. Pembeni kidogo ya jengo la darasa tunaona wasichana wawili wakiwa peke yao wanajaribu kufurahia muda wao wa breki. Mmoja wao akatoa simu pale, wakaanza kupiga picha mbili tatu na nini. Hawa wanafunzi mmoja anaitwa Campbell na mwenzake anaitwa Sonia. Wanajipiga picha, mapozi ni mengi kinoma yani, mara nipige ngo hii nipige ngo ile. Campbell akawa anamwambia Sonia, fanya haraka basi kabla mwalimu hajatukuta hapa nje. Naye akamjibu kwa kucheka, wala hata usijali, hakuna mwalimu atakuja huko nje saizi. Lakini ghafla wakiwa wanaendelea kujipiga picha pale, wakasikia sauti nzito ikiwa inatoka nyuma yao. Hey, mnafanya nini hapa? Wakageuka kwa hofu kidogo. Na hapo hapo akaingia mkuu wa shule, uso wake mkavu sio kidogo naambiwa. Akawasogelea kisha akawatizama kutoka chini mpaka juu. Mko nje kufanya nini saizi? Wakajibu ni muda wa break huu, tumetoka tu kupata hewa safi kabla ya kuendelea na kipindi kifuatacho. Principal akaona nyie mna utani, kwa hiyo sasa hivi nyie ndo mnanifundisha sheria za shule. Wakamwambia sio hivyo kiongozi, mwalimu wetu alituambia tutoke nje kidogo. Lakini kabla hata hajamaliza kujielezea, teacher akawakwapua ile simu. Kwa hiyo kupiga picha ndo kumekuwa kupata hewa safi siku hizi. Picha hizi ni za nani na mnapiga kumtumia nani haswa? Washikaji wakaanza kujibu kwa kujingatangata pale na wakamwambia hakuna, hizi picha ni kwa ajili yao peke yao. Hii simu mtakuja kuichukua ofisini kwangu na sitaki niwaone mkiwa pamoja tena kwa wakati mwingine. Kisha akawatimua kila mmoja aondoke kuingia darasani, tena waingie kwa njia zao tofauti, wala hata usifuatane. Lakini ajabu walipoondoka tu pale, macho ya ticha yakabadilika kabisa na yakawa si macho ya ukali tena, bali yakawa ni macho yenye tamaa. Ticha akawa anajisemea peke yake pale, msichana mzuri kama hivi, lakini kuna kitu anaficha na hataki kunipa. Kwa hiyo kumbe ticha pia damu yake bado inachemka kama kijana mdogo, na hapo akawataka wanafunzi wamfuate ofisini kwake. Sijajua akija kuchukua simu atawabakisha salama au watatumia walichobarikiwa. E bana, hii inaitwa High School Girl. Ongozana nami kutoka sekunde ya mwanzo hadi sekunde ya mwisho kabisa movie hii. Lakini kabla tujaendelea mbele zaidi, mwanafamilia, make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hakikisha tayari umegusa alama ya kengele ili usipitwe na burudani zote za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Utakuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Cleymswahili. Sasa kumbe principal haishii kufundisha tu darasani, bali anaishia pia kula kondoo laini waliobarikiwa mafuta mengi kwenye mkia na nini. Kama hapa katoka kutafuna kondoo moja hivi na anajisikia raha kishenzi, unaambiwa. Huko anamsifia, hii ndio aina wanafunzi tunawataka shuleni, wanafunzi watiifu na wanaowasikiliza walimu wao kwa kila kitu. Kilaini kabisa principal akajitafunia mwanafunzi hapo. Upande wa pili, Campbell anaishi na kaka yake ambaye anaitwa Emeka na wanapendana sana. Hao ndio pekee waliobaki kwenye familia yao na hawana ndugu mwingine. Baba wala mama wote walishafariki, kwa hiyo wamebaki peke yao tu. Ila siku za hivi karibuni kaka mtu amekuwa akimuona ndugu yake ni mtu mwenye msongo wa mawazo sana. Akawa anamuuliza, dadangu una shida gani? Na kwa nini huonekani kuwa ni mtu mwenye furaha? Hata chakula ukugusa? Campbell akamjibu, hapana kaka, nipo sawa wala hata usijali. Lakini Emeka bado hakuridhika kabisa na majibu ya ndugu yake, akaendelea kumuuliza pale kwa ajili ya kuendelea kujua ni nini kinamsumbua. Campbell akataka kujibu pale, akawa anamwambia ni kuhusu mkuu wa shule, ila akaona hakuna chochote kaka, ni mambo ya shule tu yananisumbua. Mchizi akashangaa, mkuu wa shule? Mkuu wa shule kakufanya nini kwani? Campbell akavunga kabisa bila kutoa jibu lolote lile na bila ya kusema nini chanzo cha mawazo yake. Japo mchizi bado aliendelea kusisitiza, usinifiche kitu basi ndugu yangu, mimi ni kaka yako, siwezi kukaa kukuangalia ukiwa unateseka na mawazo peke yako, niambie ukweli ni nini kinakusumbua. Campbell bado akawa mkavu kabisa, hakutaka kabisa kufunguka ni kipi ambacho kinamsumbua. Brother mtu akaona sawa, kama hutaki kuniambia sasa hivi nitagundua mwenyewe taratibu tu, lakini ujue chochote kinachokusumbua mimi niko pamoja na wewe. Wewe ni dada yangu, unapaswa kuniambia kila kinachokusumbua. Sasa tatizo la Campbell ni huyo mkuu wa shule. Mzee anataka kuitafuna ya Campbell kibabe, na Campbell naye kagoma kabisa kutafunwa. Hawezi kukubali kutoka na mwalimu wake, itakuwa ni aibu kwake na kingine itakuwa ni aibu kwa familia yake ambaye ni kaka yake. Sasa kwa kuwa Campbell kagoma kumpa mkuu wa shule kirahisi, maisha yake yatakuwa magumu sana pale shuleni, maana kuna muda mkuu wa shule anaitaka kwa lazima kabisa, kama anataka kumbaka vile. Haya bana, maisha ya shule yakaendelea kama kawaida. Huyu ni mshikaji wake anaitwa Arnold, alafu mchizi ndo handsome shule nzima hapo. Utajua tu taratibu kwa nini ndo handsome shule nzima. Arnold akawa anamsifia sana Campbell, anamsifia kwa jinsi ambavyo alikuwa anajibu maswali ukumbini, kumeifanya shule nzima ijivunie kuhusu yeye. Campbell akamjibu kwamba si uwezo wake peke yake, bali ni bidii na kujitahidi kusoma, na anaamini hata Arnold akianza kusoma ataweza kufanya vizuri zaidi yake. Mchizi akasema amejaribu kusoma na kujifunza zaidi, lakini bado hajaona amefikia kabisa uwezo wa Campbell. Wakiwa pale bado wanapiga story, akakatiza mkuu wa shule nyuma yao, alafu akamcheki sana ndugu Campbell. Mchizi akauliza, mbona mkuu wa shule kakutizama kama hivyo? Kakutolea jicho baya ambalo si la kawaida. Campbell akauliza, alikuwa anatutizama sisi? Arnold akasema ndiyo, na si kawaida kabisa. Campbell akajibu labda ni mawazo yake tu, na kwanza umpotezee, haina haja kujiuliza mengi kuhusu yeye. Campbell ni mwanafunzi mwenye uwezo mkubwa wa akili sana hapo skuli, kashaleta tuzo zaidi ya moja za mashindano kutoka shule nyingine. Kila mashindano yakitokea huaga anaopoa ushindi tu, na tuzo zote huaga anazileta shuleni hapa, hajawahi kabisa kufeli.
Sasa kila mtu lazima kuwa na wanaokupenda na wanaokuchukia pia. Kuna hili kundi la hao wasichana linaongozwa na huyu mmoja anaitwa Nora. Walikuwa wanamjadili sana Campbell hapa nje. Mmoja wao anasema kwamba Campbell anajiona yeye ndo kila kitu hapa skuli, alafu sisi wengine anatuona kama makapuku tu. Mwingine akajazia pale, siku ambayo Campbell atajichanganya kwenye njia zangu, yani nitamtoa sura lake, hataamini kabisa nitakachomfanyia. Kuna huyu mwenzao anaitwa Niki, alikuwa anawasikiliza na hawaelewi kabisa. Akauliza, kwani Campbell lini kawatafuta ubaya nyinyi? Wakamjibu, acha kujifanya kama umuoni basi, anajikuta mzuri, anajikuta mwenye akili hapa skuli. Na kingine pia kaanza kuzunguka na Arnold siku hizi. Akauliza, kwa hiyo kumbe kesi yote hiyo ni kisa anazunguka na Arnold? Vikamjibu ndio, Arnold kamzidi kila mwanaume hapa skuli na kila msichana anatamani kuwa na Arnold. Na Nora akakazia kwamba Arnold ni wake, hivi karibuni atahakikisha anamweka kwenye kisiwa chake. Wasichana wote hawa wana wivu juu ya Campbell, ni msichana mwenye akili na kingine anazunguka na jamaa ambaye ni handsome wa skuli. Kasoro huyo Niki msichana mmoja tu ambaye alikuwa anawapinga kila mara. Sasa kwa kuwa Campbell ndo mwanafunzi mwenye uwezo mkubwa wa akili hapo skuli na kingine ndo mrembo zaidi ya wanafunzi wote, pia wavulana huwaga wanamtaka sana yani. Leo akiwa anatembea zake na washikaji zake, kuna kundi la hao machizi wakamtokea pale, ni wanafunzi wenzake, linaongozwa na mshikaji wao mmoja anaitwa Alex. Campbell akauliza nini kinaendelea na kwa nini nimetutinga njia hapa? Mchizi akamwambia huoni kama nakupenda? Huoni kama mimi ndo mwanaume mwenye bidii kwa kupenda zaidi ya wanafunzi wote pale skuli? Kubali kuwa na mimi basi, nitakulinda. Na umesahau kama mimi ndo mwanaume mwenye nguvu zaidi pale shuleni? Campbell akamuuliza kumlinda kivipi? Kama Mike Tyson au Undertaker? Jamaa akamwambia potezea yoyote, mimi nahitaji kuwa na wewe. Campbell akamtolea waziwazi tu kwamba kama anahitaji urafiki wa kawaida basi anakaribishwa, lakini kama ni zaidi ya hapo hawezi kabisa kumkubalia. Hayo maombi yake ya kijinga. Kila mmoja atie bidii kwenye masomo yake, wasije wakawaza kabisa mambo ya kishenzi. Baada ya kumaliza kutapika maneno makali kama hayo, wao wakaondoka, lakini walimwacha mchizi akiwa disappointed kinoma yani. Alitarajia labda kupata majibu mazuri na nini, anajikuta yeye ndo handsome pale shuleni na kingine yeye ndo mwenye nguvu libabe pale skuli. Haya bana, tukirudi upande wa skuli huku, mchizi alikuwa zake darasani kusoma. Akiwa anaendelea kusoma pale, Nora na mwenzake wakapita na wakamwona Arnold yupo darasani. Akaona ndo muda wa kumfuata Arnold sasa, kwa hiyo akaingia moja kwa moja mpaka kwa Arnold na akajikalisha mezani, kisha akaanza kufungua kisiwa chake chenye maziwa na asali. Mchizi akawa anamuuliza unamaanisha nini kufanya hivyo? Nora akamwambia haoni kama anampenda, anampenda na anahitaji yoyote kwenye mahusiano, na kingine yupo tayari kumwachia kisiwa chenye maziwa na asali. Mchizi akakifaidi tu hapo. Jamaa akamwambia nisikilize, mimi na wewe ninavyojua ni marafiki, lakini hiyo level nyingine unaotaka tufikie hatuwezi kufikia ikiwa bado tupo shuleni tunasoma. Nora akamuuliza ni kwa sababu ya Campbell au vipi? Jamaa akamwambia Campbell ni rafiki yangu kama ulivyokuwa wewe tu na hakuna kingine cha ziada. Nora akaendelea kuforce pale, anasukuma kifua chake mbele ya mchizi. Mchizi akaona hizi kero sasa, akasimama akaondoka zake pale, akaacha kisiwa chenye maziwa na asali. Nora naye baada ya kuona kaachwa mkavu mkavu, ikabidi akifunge kisiwa chake tu pale. Kwa hiyo akaamua zao kuondoka akiwa na aibu kishenzi. Upande wa pili Campbell kaanza kujitenga, na anajitenga kama hivi maskini ana mawazo kishenzi. Mkuu wa shule anamtaka na si anamtaka kwa kumuomba, bali amekuwa akimforce, na kama akikataa basi atahakikisha anamsimamisha masomo yake. Ndio maana muda mwingi amekuwa akikaa peke yake na mawazo mengi yakawa yanazunguka kichwani kwake. Anajiuliza atawezaje kumudu hali kama hii. Washikaji zake Sonia pamoja na Arnold wakamfuata pale, na kingine wakamuuliza kwa nini unapenda kujitenga mwenyewe siku hizi? Akamwambia si tatizo, ila kuna mambo kidogo tu yanazunguka kichwani mwake. Arnold akamkumbusha kwamba wao si marafiki tu, bali wao ni zaidi ya familia. Kwa hiyo jambo ambalo litamsumbua asione ngumu kushare nao, wapo tayari kumsaidia kwa lolote lile. Na hapa wamekuja wajaja mikono mitupu, wamekuja na chakula kwa ajili yake, maana ni muda wamemuona jala kitu chochote kile. Basi bana, Campbell akakipokea pale, na kingine kidogo akaanza kujihisi faraja kuona yupo na marafiki ambao wanamjali. Leo Arnold akiwa na katiza zake maeneo ya skuli hapa, lile kundi la Alex likamtinga njia, na kingine wakaanza kuongea naye kwa vitisho pale. Wanamwambia kwamba kaa mbali kabisa na yule msichana, kama unavyojua yule ni mwanamke wa Alex, usije kabisa ukajiweka naye karibu. Mchizi akashangaa, kwanza mnamtisha nani eti? Mnajikuta wababe kiasi gani cha kunitisha mimi? Wajamaa wakamwambia unapaswa kusikia maonyo yetu, usije katu kutulazimisha tufanye kile ambacho si sahihi. Jamaa akamwambia kwanza kabisa sijaelewa ni msichana gani wewe mnamzungumzia. Wakamwambia ni Campbell, kaa naye mbali kabisa, hatutaki kukuona naye karibu. Akamwambia Campbell ndo nikae naye mbali, na kingine mnajaribu kunionya mimi au vipi? Washikaji wakasisitiza sisi si watu wa maneno mengi, hatupendi kabisa kuongea kwa maneno, uwaga tunapenda kuongea kwa vitendo. Baada ya washikaji kutoa maonyo makali kama yale, wao wakaondoka. Safari ya Arnold ilikuwa ni kufika kwa mkuu wa shule. Mkuu wa shule alikuwa akamuita huku, na kingine kamuita hapa maalum kabisa kwa ajili ya kumsaidia kumpata Campbell. Anamwambia kwamba kutokana na hali ilivyo, wewe ndio mwanaume wa karibu zaidi na Miss Campbell, ni kweli au si kweli? Mchizi akajibu ni kweli. Sasa ndio maana Nimekuita hapa, ninataka tuzungumze kidogo. Kama wewe ni rafiki yake, itakuwa rahisi kwako kufanya ninachotaka. Nataka umlete Miss Campbell kwangu. Mchizi kidogo akashangaa pale, nimlete Miss Campbell kwako kivipi haswa? Teacher akamwambia kama hujanielewa vizuri, nahitaji umlete Miss Campbell kitandani kwangu. Jamaa akashtuka na akamuuliza, hii ni kinyume na maadili ya shule kiongozi. Zaidi ya hayo, Campbell ni rafiki yangu, siwezi kumsaliti. Lakini mkuu wa shule akaendelea kucheka kwa dharau huku akimwambia kwamba maadili yote ya shule hayo mimi nimeyaunda. Sheria zote za shule zinazoendesha hapa mimi principal ndo nimezitengeneza. Ninaweza kuzibadilisha na kuzifuta muda wote ninaotaka mimi. Sasa kama usipofanya ninachokitaka utafukuzwa shule hivi karibuni. Arnold akamuitikia mkuu wa shule pale na akaahidi atamleta Miss Campbell kwake kama alivyomtaka tu, maana kama akija kumkatalia hadharani, mkuu wa shule anaweza akachukua maamuzi ya kumfukuza shule kabisa na asiwe na chochote kile cha kujitetea. Sasa sijajua atakubali kweli kumsaliti rafiki yake au ndio hivyo kamkubalia kishingo upande baadaye mkatae. Kweli bana, jamaa kutii kabisa maagizo ya mkuu wa shule. Kwa hiyo mkuu wa shule akaamua kuja darasani peke yake na kaja maalum kwa ajili ya kumwadhibu Campbell. Kuna sehemu alimwagiza wakutane, Campbell hajafika sehemu hiyo. Kwa hiyo hapo anamtandika viboko, wanafunzi wengine wanashangilia kule na nini, wale wanafunzi ambao huaga wampendi Campbell. Lakini upande wa Arnold alikuwa anamsikitikia Campbell, maana anajua kabisa sababu ya kuchapa kwake. Principal anamtaka Campbell na ndio hivyo anamkatalia kila siku, na akimkatalia kama hivyo anamtandika viboko vingi kinoma. Hapa akamwambia aende ofisini kwake amsubiri huko. Huwezi amini, baada ya kumfuata ofisini kwake, principal alimsimamisha Campbell masomo yake kwa muda mpaka pale atakapokubali ombi lake. Kwa hiyo ndo hapa Nora na kundi lake wapo wana furaha kishenzi yani, baada ya Campbell kusimamishwa masomo. Wenyewe hawajui sababu, wanashangilia tu hapo. Lakini laiti kama wangejua sababu ni yeye kumkatalia mkuu wa shule, wala hata wasingekuwa na sababu za kusherehekea kama hivyo. Nicky bado akawa anaendelea kuwakataa pale, anawaambia kwamba anajisikia vibaya kuhusu Miss Campbell, hakustahili kabisa kupitia hiyo adhabu, hajui kosa lake ni lipi, na kingine shule bado haijaweka wazi ni lipi kosa lake. Kwa siku ambazo Campbell alikuwa nyumbani, marafiki zake wakawa wanakuja kumtembelea, na kingine wakawa wanakuja wanamtia moyo na nini asijihisi mpweke, na kingine wakawa wanamletea zawadi kama kumfariji tu. Kama Arnold alikuwa anazingatia sana swala la zawadi ili kusudi asijihisi peke yake. Na baada ya kama wiki moja hivi kupita, adhabu yake ikaisha, akaruhusiwa tena kurudi shuleni kuendelea na masomo yake. Ni kweli hapo shuleni kuna walimu hawampendi, lakini kuna baadhi wanampenda. Kama kuna huyu mmoja amemfuata akamwambia kwamba asiwaze hali yoyote anayopitia. Na kingine tatizo la Campbell ni kwamba hataki kufunguka kabisa tatizo lake. Hajamwambia mtu yoyote yule kwamba mkuu wa shule amekuwa akimtaka, hata marafiki zake hajawaambia. Huyu madam kamuona tu na alijua kabisa amesingiziwa makosa yake, akawa anamwambia kwamba haijalishi ni hali gani anaipitia, asije akakubali hali yoyote ikamwangusha, au asije akakubali hali yoyote ikaangusha ufaulu wake hapa shuleni. Yeye ndiye mwanafunzi ambaye shule nzima inamtegemea kuiwakilisha katika mashindano ya kitaifa. Kweli bana, Campbell akawa anajisikia kidogo faraja baada ya kuona kuna baadhi ya walimu wanamsupport na kumfariji. Leo akiwa anatoka skuli alikuwa yupo na rafiki yake Sonia. Nicky akawafuata pale, na leo Nicky kaamua kuja kujiunga nao urafiki. Kaona wale marafiki ambao wanaongozana nao kina Nora ni marafiki ambao watampoteza tu, hawatomfikisha sehemu yoyote ile. Na kina Campbell wakamkaribisha, wakamwambia wapo tayari kujiunga naye na watakuwa marafiki kuanzia sasa hivi. Stephanie naye alipofika pale wakamwelekeza kwamba huyu ni rafiki yao mpya na wameamua kujiunga kwa pamoja. Basi baada ya pale wakaondoka wakiwa wanne. Sasa hivi kundi lao angalau limeongezeka, wamekuwa wanne, ukijumlisha na Arnold wanakuwa watano. Lakini hata baada ya adhabu yake kuisha, bado principal akawa anamtaka. Leo kawaita wawili na akawaambia, nyinyi ni wanafunzi ambao mnaivunja sana sheria hapa shuleni, mmekuwa mfuati yale ambayo ninayataka mimi. Sasa kwa kuwa nyinyi ni wajeuri zaidi ya sheria za shule, sina maamuzi mengine zaidi ya kuwafukuza shule. Sana sana wewe Campbell, kuanzia leo sitaki kukuona tena hapa shuleni, nimekufukuza shule kuanzia leo, nenda nyumbani na usiwahi kurudi tena hapa shuleni. Campbell kakaomba sana maskini asije akasimamisha masomo yake, maisha yao ni maskini na nini, na anategemea elimu yake siku moja ndio ije kumkomboa. Alafu leo principal wa shule anataka kuikwamisha kama hivyo. Principal akaagiza hataki kumuona tena Campbell hapa shuleni. Sheria za shule na uongozi wa shule umeamua kumfukuza shule kwa kuwa kagoma kabisa kufuata sheria za shuleni, hataki kufuata kile walimu wanachokitaka. Kwa hiyo kuanzia leo hatakiwi kuonekana mazingira ya shule. Baada ya kutimuliwa pale, principal akaitisha wanafunzi wote na akawatangazia kwamba kuanzia leo Miss Campbell hataonekana tena kwenye mazingira ya shule. Uongozi wa shule umeamua kumfukuza shule. Wanafunzi wakawa wanabaki wanashangaa pale, kosa lake ni nini? Lakini kuna baadhi wakawa wanafurahi. Principal anaendelea kusema makosa yake hajasikiliza yale ambayo walimu wake wanataka, yale ambayo walimu wanamwagiza kufanya, yeye amekuwa hayafanyi kabisa. Kwa hiyo kuanzia hapo uongozi wa shule ukuwa na chaguo lingine juu yake zaidi ya kumsimamisha masomo yake. Hakukuruhusiwa kwa mwanafunzi yote kuuliza ni lipi kosa la Campbell, kwa sababu mkuu wa shule anajua kabisa Campbell hana makosa yoyote yale, bali kamkatalia ombi lake. Ndio maana akaamua kumsimamisha masomo. Mida washikaji wakiwa wanatoka skuli, wapo kwa pamoja, wanajiuliza Campbell atakuwa kufanya makosa gani sasa. Lakini Arnold akawa anasema kwamba ana imani Campbell hajafanya makosa yoyote yale, bali yule mkuu wa shule ni mshenzi, na kingine amekuwa akimtamani Campbell kwa muda mrefu. Campbell amekuwa akijitunza na amekuwa akimkataa mkuu wa shule kila mara, ndio maana mkuu wa shule kaamua kumsimamisha masomo kwa kuwa kagoma kumtimizia maombi yake, ndio maana kumfukuzisha shule. Leo Emeka akiwa anatembea tembea mtaani huku akakutana na Sonie. Emeka akamuuliza ni wapi alipo ndugu Yake? Yeye mwenyewe akashangaa akamuuliza ndugu yako yupo nyumbani? Maana anakumbuka ni muda sana tangu alipofukuzwa shule kurudi nyumbani. Jamaa akasema hajamuona tangu ameondoka asubuhi, hajarejea kabisa nyumbani. Sonia akakosa majibu na ikabidi atulie tu kimya kimya bila kutoa jibu linaloeleweka. Emeka kidogo akaanza kuchanganyikiwa pale, ndugu yake atakuwa yupo wapi sasa? Na hajui kabisa ni nini kitakuwa kimemsibu. Siku za hivi karibuni amekuwa akimuona ni mtu mwenye msongo wa mawazo, na kingine ghafla sana leo ameshangaa hajamuona ndugu yake nyumbani. Na kingine anamuuliza rafiki yake hapa, naye anasema hajui ni wapi alipo Campbell. Hajampa jibu ambalo limeeleweka kabisa. Upande wa shule huko Arnold na Stephen wakaamua kupanga mpango kwa ajili ya kumweka mkuu wa shule kwenye mtego. Na mpango wenyewe ni kwamba Stephen atakwenda kwa mkuu wa shule na atajifanya kama anamtaka vile, na ana uhakika kabisa mkuu wa shule hawezi kumkataa. Kweli bana, baada ya muda Stephen akafika kwa mkuu wa shule. Mzee akamuuliza, nimesikia ulikuja ofisini kwangu, baada ya kunikosa umeamua kuja kunisubiri hapa, wenzako wameshaondoka kwenda majumbani, wewe unataka nini sasa hivi? Kwanza kabisa Stephen akasema hii sio sehemu nzuri ya kuongelea, anahitaji kumbariki kidogo alivyobarikiwa pia. Mkuu wa shule akamwambia ehe, anaelewa kabisa, wanafunzi kama hawa ndo wanawataka shuleni kwake, wanafunzi wanaombariki bila ya kumuomba. Hiyo ndo aina ya wanafunzi anaowataka shuleni kwake, sio wanafunzi wanaokuwa wagumu mpaka kuwafukuzisha shuleni. Stephen akamwandikia mkuu wa shule namba za simu pale kwa ajili ya kupanga sehemu ya kukutana, sehemu nzuri ambayo watakuwa peke yao kwa ajili ya kuenjoy. Baada ya Stefani kupanga mpango mzima, akatoka pale kwa mkuu wa shule na akaja kukutana na Arnold huko. Akamwambia kila kitu kipo under control, kashampa mkuu wa shule namba zake za simu na watapanga sehemu ya kukutana. Atakachokifanya siku hiyo ya kukutana, Arnold inatakiwa mapema sana awai. Kingine rekodi tukio mapema mapema kabla mkuu wa shule hajamtafuna kweli, maana wakicheza mkuu wa shule atakuja mvuruge kweli kweli. Campbell ile siku alipofukuzwa shuleni hakwenda kabisa nyumbani, badala yake alikwenda kwa moja kati ya viongozi hapo mtaani kwao. Kiongozi huyo cheo chake kijawekwa wazi mpaka sasa hivi, ila inaonekana ni kiongozi mkubwa tu. Kwa hiyo baada ya Campbell kufika kule, alimsimulia kila kitu, akasimulia mateso ambayo alikuwa anapitia pale shuleni, na kingine akaelezea wazi kwamba si yeye mwanafunzi peke yake, bali zaidi ya wanafunzi wengi sana wa kike pale shuleni wamekuwa wakipitia unyanyasaji wa kingono kutoka kwa principal. Yule madamu alijisikia vibaya sana baada ya kuyasikia hayo, maana huyo principal ukimwangalia kwa nje utasema ni mtu mwenye busara zake, mtu mwenye hekima na nini, lakini hakujua kabisa principal huyu huyo ndo anayehusika kumaliza wanafunzi wake. Yule madamu aliahidi kumsaidia Campbell kwa kila kitu, kumsaidia sehemu yoyote ile ambayo atahitaji msaada wake, lakini sasa hivi inahitajika kwanza warudi nyumbani kwao, warudi kwa kaka yake yani. Upande wa pili kwa brother mtu huku alikuwa na mawazo kishenzi, unaambiwa yupo anarudi ndo anafanya kazi ya kumfariji tu hapo, maana Emeka alikuwa analia tu pale, hajui kabisa ni wapi ndugu yake alipo, hana ndugu mwingine yeyote zaidi ya Campbell. Campbell ndo alikuwa ndugu yake wa pekee. Kwa hiyo akawa anajiuliza maisha yake yatakwenda kuendelea vipi sasa bila ya ndugu yake. Wakati anaendelea kulia pale na nini, Arnold akaona kuna gari inakuja kule, akamuuliza mzee, ulitarajia ugeni wowote leo? Emeka akajibu hapana, hatarajii ugeni wowote leo. Ile gari ikafika pale na ikapaki nje, na uwezi amini kwenye ile gari ambayo ilipaki pale nje akashuka Campbell. Kwanza kabisa akaenda akamuoa kaka yake. Kiukweli alimmisi sana kwa muda, ndani ya siku hizo chache ambazo hakuwepo nyumbani alimmisi sana kaka yake. Brother mtu pia kuamini tena kumuona ndugu yake, akashuka pia na yule madam. Kisha wakapata muda kidogo kukaa, wakaanza kujadili pale, na hapo ndipo brother mtu akajua kwamba ndugu yake alikuwa anateseka sana kwa mkuu wa shule. Mkuu wa shule alikuwa anataka kuitafuna kwa lazima yani. Jamaa akawa anamuuliza, siku zote hizo ndugu yangu umekuwa ukinificha jambo kubwa kama hilo, sasa nini maana ya undugu kama jambo kubwa kama hilo unashindwa kuniambia? Campbell akawa anamwambia kwamba alisubiri muda sahihi wa kumwambia, ndio maana bado alikuwa hajamwambia ukweli wowote ule. Huyu mama ambaye ni kiongozi akawa anauliza, tutawezaje kumkamata principal sasa, maana hatuwezi kwenda pale na polisi bila ushahidi wowote ule. Arnold akamwambia msijali, nilishatega mtego na tayari nishamrekodi mkuu wa shule akiwa anataka kumfanyia mwanafunzi wake kitendo cha kikatili. Na kingine akatoa ile simu yake kuwaonyesha kabisa video ambayo inamuonyesha mkuu wa shule akiwa anataka kumtafuna mwanafunzi wake. Emeka akamuuliza Arnold, kwa hiyo kumbe mwanangu siku zote hizo umekuwa ukijua ukweli wote ule na hujawahi kabisa kuniambia? Arnold akamwambia come on brother, nilikuwa nasubiri muda sahihi wa kukwambia pia kama ndugu yako alivyokuambia hapo, tulikuwa tunasubiri muda sahihi, lakini sasa huu ndio muda sahihi kwa ajili ya kwenda kumtia mbaroni yule mkuu wa shule na kumpeleka sehemu ambapo anastahili kuwepo. Anastahili kuwepo nyuma ya nondo za gereza. Kweli bana, siku inayofuatia asubuhi na mapema sana wakawasili pale shuleni. Wamefika na gari yao mzee, na leo wamekuja kabisa na maafisa wa polisi. Kwa hiyo wakaingia pale shuleni kibabe na nini, wanafunzi wakaanza kutoka kwa darasani kushangaa nini kinaendelea. Mkuu wa shule pia akatoka. Yule madam kiongozi akamwambia unashutumiwa kwa makosa ya unyanyasaji wa kingono juu ya wanafunzi wako. Afisa pia pembeni akamwambia kwamba chochote ambacho utaongea kitatumika kama ushahidi mahakamani. Kwa hiyo mkuu wa shule kirahisi kabisa ongozana na sisi kabla hatujakuforce kutufuata. Principal kuona namna yoyote ile ya kujitetea, ikambidi kirahisi kabisa akubali kuondoka nao. Kwa hiyo akaondoka pale akiwemo Emeka, Campbell, Arnold pamoja na yule kiongozi na pia afisa wa polisi. Wakati mkuu wa shule anapelekwa kituo cha polisi pale, wanafunzi walikuwa wanashangwa kishenzi yani, maana walishateseka sana kuhusu huyu Mkuu wa shule, sana sana wanafunzi wa kike, maana asilimia kubwa ya wanafunzi wote hapo shuleni tayari mkuu wa shule kashawatafuna. Kwa hiyo baada ya pale kampele karuhusiwa kurudi shuleni kwa ajili ya kuendelea na masomo yake, na mkuu wa shule mwingine akatafutwa, yule akawa tayari kashaenda kuhukumiwa kwa makosa yake. Kwa hiyo hapo akawa wamekutana wote nyumbani, wanashangwe na nini. Kiukweli wamefanikisha misheni kubwa sana, yani misheni ya kumfikisha mnyanyasaji kwenye mikono ya sheria. Na hapo ndo unakuwa mwisho wa huu mzigo unaitwa High School Girls. Lakini kabla tujamaliza hii movie, hebu angalia wanafunzi walivyokuwa wanavaa. Walikuwa wanavaa vinguo ambavyo ni vya mtego kabisa, nguo ambazo pengine ndo zilimfanya principal kuwa kama vile kuwa anatafuna kila mwanafunzi yani. Maana ukiangalia wamekula kimini, mapaja yote nje. Mkuu wa shule anaachaje kutamani mambo kama hayo? Kwa hiyo mimi wazo langu baada ya kukamilisha kumuondoa yule principal ambaye alikuwa ni mnyanyasaji, pia wangejaribu kuangalia mtindo wa mavazi yao, wakavaa sketi ambazo ni ndefu kidogo, sketi za kufunika mapaja yao, wasije wakayaacha wazi, maana tu huyo ambaye atakuja pengine akianza kuona mapaja yao ataanza kubadilika na kuwa kama yule wa mwanzoni. Kwa hiyo pia wazingatie suala la mavazi yao ili kusudi kuepusha mambo kama hayo kutokea. Hem, niandikie kwenye comment hapo umejifunza nini kutoka kwenye huu mzigo. Kabla ya kuondoka mwanafamilia, make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Asanteni kwa wote mliokuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Cleymswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya